Ni takribani umbali wa kilomita 40 kutoka eneo la kivuko cha Pangani kwa mgeni anayetumia barabara ya kutoka halmashauri ya jiji la Tanga kuweza kufika mahali ilipo hifadhi ya taifa ya Saadani. Pengine Saadani ni hifadhi pekee katika nchi za Afrika kuweza kukuta wanyama kama simba wakiwa wanapunga upepo kwenye ufukwe wa bahari ya Hindi kutokana na sehemu ya kivutio hiki cha utalii kuwa katika ukanda wa bahari. Utalii wa fungu la mchanga ni kivutio kingine kikubwa katika hifadhi ya taifa ya Saadani ambacho huibuka pale maji yanapotoka na kisha maji yanaporejea fungu hili la mchanga hufunikwa. Safari yangu ya kwenda kujionea fungu la mchanga inaanza katika fukwe ya Madete kwa usafiri wa boti umbali wa kilomita 6. Baada ya muda kupita, hatimaye tunawasili katika fungu hili. Hakika ni kivutio kinachomfanya mgeni afurahie kutokana na mambo mbalimbali yanayopatikana hapa, ambapo nakutana na kamishna msaidizi wa uhifadhi wa hifadhi ya taifa ya Saadani Ephraim Mwangomo.
Hapa tupo katika fungu la mchanga Mafue ndani ya hifadhi ya taifa ya Saadani. Fungu hili lipo ndani ya bahari ya Hindi ambalo linaonekana pale tu maji yanapokupwa. Maji yakipwa linaibuka linaonekana, maji yakijaa linafunikwa kabisa na bahari, huwezi kuliona. Kwa hiyo ili uweze kuliona kama leo hii, lazima ujue ratiba za maji kupwa na maji kujaa, uje wakati maji yamekupwa. Kwa hiyo linaonekana tu maji yakiwa yamekupwa, bila ya hivyo huwezi kuliona. Kwa hiyo leo tumeliona kwa sababu tumekuja kwenye muda ambao maji yamekupwa na saizi yameanza kujaa mdogo mdogo, litafutika, litafunika kabisa. Eneo hili linaanza kuonekana saa 1 kabla maji yanapoanza kupungua. Kwa kama leo hii ilikuwa piki ya maji kupungua ilikuwa ni saa 8. Kwa hiyo mtu akija saa 7 linaanza kuonekana. Kwa hiyo ina maana kama mtu akija hapo saa 7 ataspendi saa 7 yote, saa 8 ndio litakuwa liko kwa ukubwa wake, saa 9 linaanza kupungua, saa 10 linaendelea kupungua, baadaye maji yanafunika kabisa. Kwa hiyo at least ukilifanyia timing una masaa 3 mazuri ya kulifurahia.
Mwangomo anaelezea mikakati iliyopo kwa sasa, lengo likiwa ni kuinua hali ya utalii lakini pia na uhifadhi katika maeneo ambayo ni vivutio vya utalii.
Kwanza, mkakati namba 1 umeshafanyika kwa juhudi za kitaifa. Eneo hili liko ndani ya eneo la hifadhi, ni eneo pekee ndani ya hifadhi ya Saadani ambayo hifadhi imeingia katika bahari. Kuna kilomita 8 kwa 8 ambazo ziko ndani ya bahari ambazo ni hifadhi ya Saadani. Kwa hiyo tayari ni eneo ambalo liko salama kabisa. Mtu ukimkuta hapa yuko ndani ya hifadhi atatakiwa awe amelipia. Kwa hiyo sio eneo la kwenda tu kirahisi rahisi, ni eneo ambalo liko ndani ya hifadhi. Kwa mkakati namba 1 ndio huo, eneo hili liko ndani ya mipaka ya hifadhi ya taifa. Lakini mikakati namba 2 ni sisi sasa tunaenda kutengeneza sehemu nzuri ya kufikia kwa maboti pale eneo la Madete, ili boti zinazowaleta watu hapa ziweze kupata sehemu nzuri ya kutulia, tunaita dock yard. Kwa hiyo tunaenda kufunga dock yard pale eneo la Madete ili maboti yetu yanayochukua watalii kutoka pale kuja hapa yaweze kuja kirahisi.
Mwongoza wageni katika hifadhi hii Fredi Nesto, yeye anatuelezea shughuli mbalimbali za utalii zinazofanywa katika eneo hilo.
Katika hifadhi yetu tuna hili eneo ambao inatuwezesha kufanya shughuli mbalimbali, ikiwemo kama tunafanya utalii wa snorkeling ambao unaweza kuangalia viumbe ambao wa majini ambao samaki, coral reefs, kujifunza aina mbalimbali ya coral reefs au kwa Kiswahili tunaita matumbawe, na pia tunajifunza pia sea grasses ambazo zinapatikana katika eneo hili, lakini pia vile vile tunafanya utalii wa kuogelea. Kwa ukija hapa unaogelea vizuri, lakini pia unapata ile exposure ya kufanya utalii ambao unaogelea upo ndani ya hifadhi.
Lakini pia vile vile tuna utalii mwingine wa tunasema wa kucheza mpira. Wakati mwingine tunakuja na kucheza mpira kama sport beach katika hili eneo tunacheza kama sport beach ambao tunawawezesha kuwachukua hata wawili watatu, tunacheza ile mpira ya fukweni na wageni wetu wanafurahi sana.
Kasa nao wanapatikana hapa, ambao ni viumbe wa baharini jamii ya kobe. Viumbe hawa nao ni kivutio kikubwa ndani ya hifadhi ya Saadani. Hifadhi ya Taifa ya Saadani ina njia mbalimbali zinazomrahisishia mgeni kufika ndani ya hifadhi, ikiwa ni pamoja na njia ya reli, bahari, barabara na njia ya anga. Huyu ni Ephraim Mwangomo, ametuelezea mambo kadha wa kadha, ambapo tumepata fursa kuogelea, huku akitoa wito kwa Tanzania kuhusu tunu hii ya Tanzania licha ya kugubikwa na kina kirefu cha maji.
Mimi ninatoa changamoto kwa Watanzania wote, unaweza ukafika Saadani, lakini swala la kumuona kufika fungu la mchanga Mafue ni tunu, kwa sababu sio wote wanaweza wakamuona, kwa sababu huendi tu muda unaotaka, lazima uende muda ambao maji yamekubwa, na huo muda ndio huu fungu letu la mchanga, huyu mwari wetu anaonekana. Kwa hiyo wale ambao watabahatika kuja hifadhi ya taifa Saadani ni wachache wataweza kufika katika fungu la mchanga la Mafue. Kwa hiyo mimi natoa changamoto kwamba kulifikia hili fungu la mchanga ni tunu, kwa sababu sio wote watalifikia, ni wale tu watakaoruhusiwa na kupata muda ambao hili fungu litawaruhusu wao kulikanyaga.
Baadhi ya wageni waliotembelea hifadhi ya Saadani na kufurahia mazingira mazuri yaliyopo ndani ya hifadhi.
Kwa kweli toka nimefika Saadani na katika eneo hili la Mafui, kwanza kitu ambacho nimekipenda ni hiki kisiwa jinsi kilivyo, kwa sababu kisiwa hiki huwa kinaonekana tu pale maji ambao huwa yanatoka. Kwa hiyo kuna muda ambao maji yakitoka baharini, nasema ni ile low tide, kwamba kisiwa ndo kinakuwa kinaonekana, lakini maji yakiwa yamejaa ile high tide, kwamba kisiwa kinakuwa kimefunikwa. Kwa hiyo ina maana hata tunapoandaa zile safari za kwenda kutembelea pale tulivyofika mara ya kwanza, tulikuta ni kisiwa kikubwa. Kwa hiyo tulianza kufanya michezo, tumecheza cheza, tumeenjoy kwa pamoja, tukaanza kushangaa tu ghafla maji yanaanza kujaa, kisiwa kikaanza kufunikwa. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu ambacho kinapatikana hapa Saadani. Katika ile eneo, kitu nilichokipenda zaidi ni hawa kasa wa kijani, kwa sababu wenyewe wanasema wana muda wao maalum ambao wa kutaga, sio kama muda wote wanataga. Kwa taarifa ambayo tumezipata hapa ni kwamba wakifika mwezi wa 7 ndio huwa mwezi wa kutaga, lakini pia hawatagi sehemu yoyote katika ukanda wa Afrika Mashariki, ni hapa tu katika hifadhi ya Taifa Saadani. Kwa hiyo nimependa ni jinsi gani ambao wahifadhi wanajitahidi kutunza hizi rasilimali kwa kusapotiana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kutunza hizi rasilimali ambazo tunazo kwa kizazi tulichokuwa nacho na vizazi ambao vinavyokuja.
Hifadhi ya Taifa ya Saadani ni miongoni mwa hifadhi 22 ambazo ziko chini ya usimamizi wa Shirika la Taifa Tanzania TANAPA. Kati ya mambo yanayoweka upekee Saadani ni pamoja na hifadhi hii kukutana ana kwa ana na bahari ya Hindi. Mtazamaji, mimi nakushukuru sana kwa kuwa nami. Jina langu ni Ibrahim Kunoga, nyuma ya kamera nilikuwa na Modric Bakali. Hivyo safari tumehitimisha hapa ya hifadhi ya taifa ya Saadani. Asante kwa kuwa nami.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front Office pamoja na Hoteli Management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.